Sabri Zamil Almendhry.
Watu wanasema magari yote yale ya nini, wakiangalia misafara ya watawala. Sasa unaujua ukubwa wa nchi. Unajua kuna watu wengine anajua pale kwao tu, mtaani kwao na sokoni kwao, hajui. Naona Tanzania si Moshi, si ndio? Hebu tembeeni kidogo hivi, unaijua hii nchi ukubwa wake. Sasa unadhani kiongozi kama rais mfano, wewe unadhani anatembea na watu wangapi ambao ni wawakilishi wake kwenye kila mahala wa kumpa ripoti muhimu? Wewe unafikiri yale magari yako tu, pana watu wa kila nyanja pale. Sasa ule ndio msafara wa mkuu wa nchi. Wakati mwingine maamuzi yanatakiwa yafanyike katikati ya ziara, kuna maamuzi yafanyike, kuna maombi yanakuja, kuna kadha. Sasa atajua kila kitu, ndio wale watu walionao. Bali wakati mwingine wengine wanaambia nyinyi pia muunge hii ziara hii ni muhimu, watu wa mkoa huu, huyu bwana mkubwa akipita hapa na nyinyi unganini naye, kwa sababu huko Manyara huko yatakuja mambo mtahitajika na nyinyi mtusaidie majawabu. Lakini kwa kuwa mtu hajui, anaropokwa tu, magari yote hayo mawili tu yangetosha. Hawa watu wa kawaida wasiokuwa viongozi wana migari wameijaza uwani huko, wakitoka wana msafara. Mtu wa kawaida tu muuza Pampers Kariakoo ana gari 3 4 ya mabodyguard, si ya nani, itakuja kuwa rais awe anatembea gari moja nchi hizi. Maana nimeona huko Uholanzi huko, jamani, huko walianzia wapi? Kwa usipigie mfano nchi hizo ambazo hata marais wanatembea sokoni wala halindwi na bunduki, lakini jaribu kumgusa, ulinzi huko kiteknolojia zaidi. Nyinyi mliomzunguka hapo mnaonekana mpaka mifupa. Sisi tuna teknolojia hizo. Usifananishe na watu waliofika mbele huko.